J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Habari za asubuhi. Nzuri. Jambo jema. Sisi wengi vijana hapa sukari ipo ya kutosha. Tunaombeana heri na uhakika. Naomba tuzungumze kwa kifupi tu kitu ambacho kinaeleweka ili nisitumie muda wenu mkubwa au mwingi. Sisi Azam Football Club, kwanza naomba nijitambulishe. Mimi naitwa Hashim Ibwe, ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya Azam FC msaidizi. Sawa sawa, eh? Ehe. Ehe. Nasemaje? Mimi naitwa Hashim Ibwe, ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya Azam FC msaidizi. Nafikiri limeeleweka hilo. Niko hapa kwa niaba ya klabu ya Azam FC kwenye makubaliano ambayo tumeingia rasmi hii leo na hospitali miongoni mwa hospitali maarufu kama si Afrika kwa ujumla. Nyumbani kwetu Tanzania tunajua kwamba hawana mpinzani, lakini kwa Afrika Mashariki, Afrika na kwingineko ulimwenguni wote tunafahamu ukubwa wa jina la Aga Khan na huduma ambazo wamekuwa wakizitoa. Kwa hiyo sisi kama klabu ya Azam FC leo tumeingia makubaliano ya kufanya kazi pamoja kwa upande wa masuala ya kitabibu, na ni mkataba ambao utakuwa ni wa miaka miwili, na kwa sisi tunavyojijua Azam FC na ubora na quality ya huduma ambayo inatolewa na Aga Khan Hospitals, hii ni ndoa ya Kikristo. Maana yake ni mpaka mmoja afe. Sasa kufa Azam FC au Aga Khan Hospital sio leo wala kesho, maana yake tuko hapo. Kikubwa zaidi ni namna ambavyo timu yetu itakuwa inanufaika na huduma mbalimbali ambazo zinatolewa kwenye hospitali hii ya Aga Khan, kwa sababu kwanza haitakuwa mara ya kwanza kufanya hivyo. Tumewahi kufanya nao kazi miaka mingi nyuma kwa pamoja. Huduma zetu za timu Azam FC zilikuwa zikifanyika hapa kwenye hospitali hii ya Aga Khan. Bahati nzuri sana na mimi najisikia raha kwa sababu mimi nimezaliwa hapa miaka ya 90, hospitali hii ya Aga Khan. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaleta hisia nzuri. Kwa hiyo kama timu itakuwa inanufaika na vitu vingi sana, ikiwemo huduma kwa wachezaji wetu za mwanzo za awali zitakuwa zikifanyika hapa mpaka pale ambako pengine itakuwa inabidi wachezaji wetu waende kuangaliwa sehemu nyingine zaidi, au staff au mtu mwingine yote ambaye yuko associated na Azam Football Club. Kwa hiyo hatutegemei kuona kwamba tutatoka nje ya hapa, kwa sababu ni miongoni mwa facility ambazo zinajitosheleza kwa kila kitu ambacho tunategemea kitokee hapo. Lakini ukitoa hilo, watu wetu ambao wanahusika na masuala ya kitabibu, maana yake physiotherapist wale na madaktari wa timu yetu, iko nafasi ya wao kujifunza vitu mbalimbali, watakuwa wakiattend course mbalimbali ambazo zitakuwa zikifanyika hapa kwa ajili ya wachezaji wetu, na kubwa zaidi ni kuwaimarisha wao kiafya zaidi, kwa sababu tunajua kwenye football hatari ni nyingi zaidi kuliko starehe ambao wanaipata wachezaji wetu. Anaweza akawa anacheza kwa mafanikio mwezi mzima, lakini akapata injury siku moja ikamweka nje msimu mzima. Kwa hiyo tutapata intensive care kutoka hapa Aga Khan Hospital, na ukiachilia mbali hilo, madaktari wetu watakuwa wanajifunza vitu vipya, namna ya kuangalia wachezaji wetu, na hii ni kuanzia senior team na timu zetu zote za vijana. Kama haitoshi pia na kwa staff wote, kwa sababu staff ni sehemu ya timu na wamekuwa wakifanya kazi zote ambazo zimekuwa zikifanyika na timu, isipokuwa wao hatuwaoni uwanjani. Kikubwa zaidi ni kwamba kama Azam Football Club tunatambua na kuheshimu na kujua umuhimu wa kila kitu ambacho kinahusu afya, hususan kwa wachezaji wetu, na ndio maana tulichagua kufanya kazi na Aga Khan kama ambavyo mlimnukuu awali afisa mtendaji wetu mkuu akizungumza juu ya vile ambavyo vitakwenda kufanyika kwa ujumla. Nafikiri hayo mengine yote yameshafafanuliwa na maafisa watendaji wote wa hizi taasisi mbili. Nisingependa kuingia ndani, lakini tujue kwamba kimsingi Hapo ndiko ambako tunakwenda kuingia. Swali ambalo mnajiuliza kwamba watakuwa ni wadhamini ambao tunakwenda kuwavaa pengine kwenye jezi zetu, hili ni swala ambalo bado liko ndani ya utawala. Kwa sasa tujue kwamba Aga Khan Hospital na Azam Football Club imeingia kwenye huo mkataba wa miaka miwili wa masuala ya kitabibu kama ambavyo tumeyafafanua awali. Kuna kujifunza kuhusu masuala ya huduma ya kwanza, hii itakuwa ni ndani ya timu wakitutembelea, lakini pia kupata zile huduma ambazo tunategemea kama timu kuzipata kwa discount kubwa ya 15%. Sisi kama timu, kuanzia wachezaji na staff wake wote, huduma zetu zote hapa zitakuwa ni VVIP treatment. So VIP, VVIP treatment. Tutakuwa tunapata kipaumbele, priority kwenye matibabu yetu, lakini kubwa zaidi ni kupata discount ya 15% kwenye kila matibabu ambayo tutakuwa tunayafanya. Kwa hiyo kama matibabu yangu mimi yatakuwa kigharimu milioni 1, maana yake kuna panga pale la 15% ambalo mimi litakuwa halinihusu. Na hata Watanzania wengine hususan mashabiki wetu wa Azam FC, we urge them kutembelea taasisi hii kubwa na kuja kuangaliwa pengine na kutumia huduma za taasisi hii kubwa Tanzania, Afrika Mashariki, lakini pia na Afrika yenyewe kwa ujumla. Ubora waliokuwa nao Aga Khan Hospital wote tunaufahamu. Ni hospitali namba 1 hapa Tanzania ukiitoa hospitali ya taifa, lakini pia kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki kwenye hospitali ambazo ziko mbali kwa huduma zake ni hospitali ya tatu. Ndani ya hizo hospitali tatu, mbili ni Aga Khan. Kwa hiyo ni sawa na kusema wako wawili, na natambulika na taasisi kubwa mbalimbali za kidunia kwenye masuala ya kitabibu. Kuna huduma nyingi kubwa ambazo nje ya huko ulimwenguni zinapatikana hapa tu Aga Khan peke yake, kozi kubwa za kitabibu hizo ambazo tunazungumza. Kwa hiyo sisi kama Azam FC we are very very happy kujiunga na familia ya Aga Khan Hospital, na tunategemea ushirikiano mkubwa kwenu kama ambavyo sisi tunategemea kuonyesha ushirikiano mkubwa vile ambavyo mnategemea. Naomba kukaribisha maswali tafadhali.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.